Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Tupo katika mwendelezo wa tukio ambalo lilimtokea yule kijana na ambalo bado linamtokea kijana wetu Kidida Ngoye. Nadhani kama ni mara yako ya kwanza kutazama, ni kijana ambaye kwa kweli alienda kutafuta utajiri, umemtesa na bado unamtesa. Kuna mahangaiko anayoyapitia na hayo mahangaiko ndio yaliyomsababisha mpaka leo amekuja jijini Dar es Salaam kumtafuta Mama Salama aweze kumpa msaada. Tupo naye, ataenda kutueleza sasa leo nini kilichofuata. Kijana, habari ya saizi?
Nzuri tu kaka, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, japo hali sio hali.
Kuona wewe siku zote umepoa, umepoa, ni haki upoe kwa haya unayoyapitia. Aisee, kwanza naweza nikasema pole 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 sana.
Asante.
Mara mwisho ulishia pale ulipoona umeletewa kisu chungu, mwenyuzie unaambiwa uchome, ukachoma. Uliona nini? Unaweza ukaendelea.
Baada ya pale ilikuja sura ya babangu, nitakuwa nichome, nikishachoma kwa nitakuwa nimefanikiwa na babangu ataweza kuwa msukule na mimi nitaweza kupata pesa. Nikifikia kule nimeona mamangu huku tena napatana sharti wa kumtoa msukule babangu. Mimi kweli kwa hali hiyo tena mimi nikashindwa tena kwa mara nyingine. Kwa sababu nikaona sasa haina faida tena, mara usiwe na mke, mara mtoto, mara kizazi, mara sijui utembee na joka, mara umtoe mama, mara baba. Nikaona haina sababu, bora hata ingekuwa mimi kuna vitu vingine vya zaidi ya kufanya, lakini tofauti na hicho. Kwa baada ya kushindwa pale kwa mara nyingine, kila mmoja alistuka na mimi mwenyewe pia nilistuka kuona sura ya baba yangu pale ambaye natakiwa nimtoe kafara amsukule.
Yaani nikukatishe kidogo, hizi sura huwa zinatokea katika mazingira yapi? Yaani unaona yani inatokea katika mazingira yapi? Yaani inakuja baba akiwa anacheka, anatabasamu, analia. Yaani sijaelewa kwa upande wangu mimi kwa sababu sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Unaweza ukaelezea na watazamaji pia?
Akiwa ile sura kipindi inatokea anakuwa analia. Sasa kama hii ya pili baba, yani analia kabisa, anakuwa anaomba msamaha, ameshika hivi kabisa anaomba msamaha.
Kwa hiyo zoezi likakushinda.
Mimi zoezi ndugu yangu niliingiwa na imani, na kwa kuwa ni mzazi wangu na hata pale mama pia ni mamangu, kwa mimi zoezi mimi lilinishindwa kwa kweli. Baada hapo dada kama alivyosema awali alitumia kiasi kingi cha pesa kumshawishi yule mtaalamu, lakini bahati haikuwa ya kwangu. Ikatokea tu hali ya kurofishana na ule mtaalamu tena, na mtaalamu akamwambia basi nige hata kiasi kidogo, akamwambia mimi siwezi kukurudishia kutoka na mtu mwenyewe kakinguka nini nilichomwambia. Na siku zote kinachoenda kwa mganga huwa akirudi. Kwa hiyo mimi nishasaidia mara kwanza, nishasaidia mara pili, na mimi sina tena jinsi ya kumsaidia tena. Kwa hiyo mtajua wenyewe mtafanyaje. Kweli nilikuwa na dada Restuta, tukakaa pembeni, tukazungumza naye, akaambia poa sawa, haina shida. Lakini nikitoka hapo tunaenda nyumbani, tutaenda kufanya na mawasiliano na yule kaka kwamba nilikuchukulia pale Mbeya. Kwa hiyo tukatoka pale safari kutoka Makete mpaka kurudi kwa yule dada. Baada ya kurudi kwa yule dada yule, tukakaa naye, tukazungumza naye pale, akabidi ampigie simu yule bro ambaye alinichukulia mikononi mwake. Baada ya kunichukulia mikononi mwake pale, akampigia simu bro, naye akamwambia mimi hapa mwenyewe mimi siwezi kwa chochote, kwa sababu hata pesa yeye mwenyewe ndo ana pesa nyingi kuliko mimi. Mimi nichukua tu kwa ajili ya kumsaidia, alafu isitoshe nafasi yake tayari nishamweka mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani hapo mimi nafanyaje? Kwa hiyo kurudi tena kwa yule bro ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama utakuwa nayo huyo ujue mtafanyaje. Na kama unavyomuona kijana ana matatizo wala nini. Yule dada kujibiwa majibu yake ikabidi mwenyewe achoke. Akamwambia mdogo wangu mimi nishakusaidia sana, lakini ndo hali kama hiyo. Ila hii nakupa tena last chance. Ukishindwa hii mi tena sijajua. Ila hii Ukienda huku unatakiwa ujitoe mwenyewe. Na nikamwambia sawa, kama tulivyoongea awali, bora hata nijitoe mimi mwenyewe au nipe masharti mengine, lakini sio kumtoa mamangu, baba yangu au kosa kizazi au kama vile joka likuingilia kinyume na maumbile. Kuna faida gani? Akanambia basi sawa, pumzika kama wiki moja kwanza, pumzisha akili yako, Jumamosi tutaondoka. Kweli tukakaa pale kama wiki moja, Jumamosi ikafika asubuhi na mapema tukaenda tena safari. Bwana kumbe kule bwana kule watu wa Mbeya Mbeya, Iringa Iringa, da watu wana pesa nyingi sana, lakini pesa zenyewe ndo kama hivyo, ndo kitu ambacho unachojifunza kutoka kule. Unashangaa tu kijana mdogo wa miaka 18 lakini unaambiwa anamiliki mabasi 20, 10, sijui hivi, lakini ndani yake kuna mtihani mkubwa sana. Waambia watu wanajitoa kweli. Nikamwambia basi sawa. Mimi baada ya kuanza safari tukaendani hadi kwa mtaalamu tena mwingine, lakini nipo njiani kila muda dada nani, bwana usipoteze hii nafasi, usipoteze, mimi zaidi hapo mimi nitakuwa sina msaada tena naye. Kumbuka ulipotoka safari yako ya maisha kuanzia Kigoma huku umehangaika hadi kuja huku, na ule mtu ambaye alikupokea tayari tena akasaniambia nafasi yako una mtu mwingine. Kwa sasa hapo mwenye uamuzi nene, na hapo tena ukishindwa mimi nitakuwa tena mimi sina msaada, unadhani mimi nitakubebaje tena? Nikamwambia sawa, mimi kwa hili mimi sitoweza kukuangusha. Kweli hadi tukafika pale kwa mtaalamu tukakuta watu wengi wapo hapo pale, lakini tulipokelewa tu vizuri, hakuwa na maajabu yoyote kama nilivyoanza kuyaona huko nyuma nyuma. Ikafika pale tukaingia kilingeni kwa mtaalamu, tukamwelezea pia shida iliyokuwepo na matatizo yaliyokuwepo nini nini, na hata nikaanza tena kumhadisia hata hali ambayo iliyotokea kwa wataalamu wengine, akaniambia sawa, hapa ndo ushafika kwa Mungu wa pili. Yule babu anajiita Mungu wa pili, yani kwake hamna kinachoshindikana. Anakwambia ni baada hapo tena ni hamna chochote, mimi ndo gwiji la magwiji. Kweli bwana, nikakaa na nikazungumza na yule mzee Mungu wa pili, akaniambia sawa, ila mimi hapa kuna mali nitakupa, lakini katika kukupa kwenyewe kuna punje za mahindi. Mimi ikifika muda wako, maana kila kitu wewe wanaangalia nyota yako na muda wako, kitu gani ambacho unaweza ukafanya kaenda sawa. Kuna muda mwingine nyota yako inakuwa ya zohari, kwa hiyo huwezi kufanyiwa vitu vikaenda. Kwa hiyo anaangalia ule muda wako ule ule ambao sahihi wa kufanya mambo yako akaenda, nao ndo muda huo ambao unaweza ukafanywa mambo ya pesa na mali, maisha yakaenda. Kweli bwana, ikafika mimi muda wangu, kama unavyojua ganga akachukua usinga singa wake pale, kaniputaputa mwili mzima nini nini, akaambia basi sawa, twende nje. Kufika pale nje akaambia sawa, umeona gunia la mahindi ili hapa. Inawezekana mimi zipunje mimi nikazirusha 200, 100 nini. Kwa hiyo kama kila 100 wewe maana yake utajiri wako utakuwa wa kuishi miaka 100. Kama 200 basi utajiri wako utakuwa kuishi miaka 200.
Nikukatishe kidogo, umesema ulimweleza yale yaliyokutokea kwa wale waganga wengine na mwisho wa siku ulikuwa na feri, uliferi, uliferi. Lakini kipindi wewe unamweleza, kuna tahadhari zozote ambazo alikupatia kabla ya kuelekea huko mnakoelekea?
Mimi alichoniambia tu kwa hizo kishatokea, kwa mimi ninachotakiwa tu mimi nizingatie ninachoambiwa. Kwa sababu gani? Kama hii ninavyoenda, kaambia nakuwa najitoa mimi mwenyewe. Kwa hiyo tangu nilipopangwa awali na yule dada, kwa mimi ndo yani nikishindwa mimi nikifeli ni mimi. Na isitoshe hata masharti yenyewe nikaona punje. Mimi kwa umri nilikopo nao akila nanili punje hizo 200 au 100 kwa dunia sasa hivi, labda miaka ya zamani huko ya mitume ndo utasikia mtu anaishi hata miaka 2000. Ila hata sasa hivi kwa umri wetu mtu kula miaka 200 wewe maana yake anakuwa tajiri mpaka anakufa. Au kijumlisha miaka nilikopo nao na miaka 100 ambayo kila sinakuwa tajiri mpaka mwisho wangu kwa maisha. Kwa hiyo nikaona hili si tatizo kwangu.
Kwa hiyo alikueleza kwamba usikate tamaa, labda haya ni masharti mepesi, Au alikwambia kwamba haya ni masharti magumu yanahitaji ujasiri wa hali ya juu?
Mimi aliniambia tu kwa ninachotakiwa tu atatupa hizo punje na kuna dawa nyingine atanipatia. Baada hapo tena hamna kitachoharibika. Na mimi nilipata shauku baada ya kuniambia kwa zile punje tu atatupa tu punje, jogoo atatoka, ataenda kula. Basi mimi kwangu kaona haikuwa tatizo.
Wakati huo mkiendelea na zoezi, dada aliyekupeleka mpambanaji, dada ambaye amehangaika amekuhangaikia, yeye alikuwepo au yeye hakuruhusiwa kukaa hapo eneo la tukio?
Yule dada kipindi tunaongea kilingeni alikuwepo, kila kitu tunapanga, alikuwa anakisikia. Ila ilivyofika muda wa kwenda nje, ule muda wangu wa kufanyiwa kazi kutokana na nyota yangu, yeye pale hutakiwi kuwepo mtu mwingine yote zaidi ya mimi na ule mtaalamu tu, kwa sababu mimi ndo muhusika.
Na hilo gunia la mahindi unalolisema ni gunia la mahindi ya chakula au ni special kwa ajili ya hayo mambo?
Hilo ni gunia la mahindi ya chakula, ila pia ni special kwa ajili ya mambo. Kwa sababu gani? Wanafanyia mambo hayo binafsi.
Kwa jinsi ulivyoangalia eneo lile, yalikuwa magunia mangapi ya mahindi pale?
Yule baba mwenyewe ni mkulima. Ila ukihitaji tu kazi yako likatolewa gunia tu moja. Sasa gunia moja la kilo 100, wewe unadhani kuna punje ngapi mule bro?
Nyingi.
Ni nyingi sana. Yaani muda mwingine unashawishika, wanasema ni ukuku, ni kama unaweza bora hata limalize hata gunia lote.
Kwa hiyo yani ni magunia yamejipanga tu mengi. Yani nashindwa kuelewa hilo gunia limekaa katika mkao upi.
Hamna, magunia yapo mengi store, ila ikifika muda wako ana vijana wake wapo, likatolewa ile gunia ambayo ni moja. Kwa pale akafanya mambo yake pale kwenye ile gunia lake. Baada hapo akaniambia upo tayari? Nikamwambia mimi sawa mzee, mimi nipo tayari. Basi hapa mimi nachukua kuku, alimchukua jogoo mmoja mkubwa sana. Unajua kuku wa kijijini na sehemu nyingine tofauti. Kuku wa kijijini wanakuwa wana afya wakubwa sana.